Naam, uhali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye Mshikemshike Viwanjani. Muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Naye kualika kwenye Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed. Niseme tu nina furaha bojobojo kuwa nawe usiku huu kwa ajili ya kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Tuanze kuangazia taarifa ambazo tumekukusanyia kunako dawati la Mshikemshike Viwanjani. Ikiwa imesalia siku moja tu kuelekea kwenye mchezo wa kuwania kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika utakaozikutanisha timu za Simba na Horoya, baadhi ya wachezaji wa Simba wamezungumzia mchezo huo jinsi ulivyo na umuhimu kwa upande wao na kuwaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kutoa sapoti na kuhakikisha wanatinga hatua ya robo fainali msimu huu.
I think the most important thing is that we have to know that the game is very important for us. And me as a player, I don't have much to say because I think what I need to say is me showing what I can offer during the match itself. But in terms of preparation, as you have seen, we are here in the pitch right now. We are preparing adequately and we are hoping for the best. We still have some few days before the game, so we are hoping for the best, and as the game comes, we should be ready.
Ni mechi muhimu sana, na kwa hiyo kila mchezaji anahitaji kuwa katika historia ya mafanikio haya ya kuipeleka timu katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo maandalizi kama sisi kama wachezaji yanaenda vizuri na kila mmoja unaona kabisa yuko tayari kwa ajili ya mapambano ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Sio mechi rahisi, ni mechi ngumu kwa sababu kila timu zinajiandaa. Na sisi malengo yetu ni kuweza kuingia katika robo finali. Kwa hiyo maandalizi yetu tunafanya hapa kwa kujituma zaidi ili tuweze kupambana katika hiyo mechi ya Jumamosi tuweze kupata matokeo. Na kikubwa ni pointi tatu.
Mchezo tunaokwenda kucheza Jumamosi tunaangalia kwa jicho tofauti na michezo iliyopita, kwa sababu ndio mchezo ambao utadecide sisi kuendelea na mashindano ama kuishia hapa. Kwa hiyo hata maandalizi yetu tunayofanya ni maandalizi makubwa ya kuweza kwenda kupata pointi tatu, yani kwenda kushinda mechi. Hatuandai, yani hatufanye maandalizi kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mengine yoyote zaidi ni ushindi tu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajiandaa na walimu tunapokea maandalizi ya walimu ambao wanatuandaa ili kuweza kukabiliana na wapinzani wetu Horoya. Na tunajua katika mchezo wa kwanza tuliweza kupoteza nyumbani kwao, lakini safari hiyo wanakuja uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuna imani kwamba tunaenda kufanya vizuri na malengo ya timu na malengo ya wachezaji kuweza kupata pointi tatu, si kitu kingine.
Tukiwa bado tumesalia kunako viunga vya Msimbazi, mashabiki wa timu ya Simba wameelezea imani walionayo ya kutinga robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, huku wakiwa na mchezo dhidi ya Horoya siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba inahitaji alama tatu tu kujihakikishia kukata tiketi ya robo fainali michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu.
Mashabiki wamehamasika kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo kama tawi la Karume Unstoppable, tawi la Simba, tunasema nguvu moja iendelee kutumika, nguvu moja, tuendelee kuwa pamoja. Mimi nafikiri kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa mechi inayokuja tunachoenda kukifanya ni kuchukua pointi tatu ili kuweza kufika robo finali mpaka kuelekea finali. Kwa hiyo nia yetu ni moja, ni kwenda kuhakikisha mechi ya Horoya tunapata pointi tatu. Kwa hiyo pointi tatu ni lazima, yani iwe isiwe, ni lazima twende robo finali.
Kama ilivyokuwa ada uionapo ambari zinduna haiko mbali. Viongozi na wanachama wa timu ya Yanga hii leo wameendelea na zoezi la hamasa kwa mashabiki wa timu hiyo kuelekea mchezo wake wa siku ya Jumapili dhidi ya US Monastir katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Zoezi la leo limeambatana na mazoezi ya namna maalum ya kushangilia na kuchagiza ushindi katika mchezo unaofuata.
Tukio kubwa la leo ni rehearsal. Tunafanya mazoezi ya namna tunavyokwenda kushangilia kwenye mchezo wa Jumapili. Kama mnakumbuka, Young Africans tulitangaza kuzindua vikundi viwili. Kikundi cha kwanza tulikipa jina la Yellow Bees, kikundi cha pili tukakiita Green Bees. Lakini leo tunao ndugu zetu wa Yellow Bees ambao tumeona tuanze kutengeneza kwanza kikundi kimoja kisimame, Alafu tuhamie kikundi cha pili. Mechi na Real Bamako, nyote nyinyi ni mashuhuda namna ambavyo kikundi chetu cha hamasa kilifanya kazi kubwa sana ya kushangilia kwa namna ambavyo inavutia mtu kutazama. Kwa leo tunakuja kufanya mazoezi kwa ajili ya kuboresha vizuri ile jambo, na siku ya Jumapili kama nilivyotangulia kuahidi, siku tunazindua hamasa yetu. Jumapili kikundi chetu kimetuandalia surprise kubwa sana. Kutakuwa kuna aina tofauti ambayo hamjawahi kuishuhudia kwenye mechi za hapa Benjamin Mkapa. Kwa inshallah tuombeni uhai, Jumapili tuje Benjamin Mkapa muone kikundi cha Yellow Bees nini ambacho kimewaandalia.
Katika hatua nyingine, mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga ama wananchi wameichagua siku ya kesho kuwa ni siku ya kuchangia damu katika hospitali ya Muhimbili tawi la Mloganzila kama sehemu ya matukio waliyopanga kuelekea mchezo wao dhidi ya US Monastir siku ya Jumapili, kama anavyoeleza ofisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe.
Baada ya ziara ya mwisho ambayo tuliitembelea hospitali ya Mloganzila, tuliona uhitaji mkubwa wa damu ambao unahitajika kwa ndugu zetu ambao wako pale. Kwa hiyo tukaona kwenye wiki hii ya hamasa ambao tunauelekea mchezo wetu muhimu wa kufuzu kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho, tutenge siku moja kwa ajili ya kuwaambia Watanzania hapa, wakiwemo mashabiki, wanachama Young Africans na Watanzania wengine, kwa sababu swala la afya halina hizi itikadi za utimu. Swala la afya langu mimi, la mtu mwingine yote ambaye hata pengine hapendi mpira. Kwa hiyo tukasema tuandae siku moja maalum kwa ajili ya Watanzania kukutana na kuchangisha damu kwa ajili ya wenzetu wenye mahitaji.
Tukiwa bado tumesalia mitaa ya Twiga na Jangwani, mashabiki wa Yanga wameendelea na msisitizo wa imani yao walionayo juu ya kufanya vizuri kwa timu yao katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya US Monastir siku ya Jumapili.
Maandalizi yetu kwa kifupi ni mazuri, kuanzia uongozi, benchi la ufundi, wachezaji, washangiliaji, yani tuko vizuri sehemu zote. Kwa hiyo tuna uhakika na 99% ya ushindi.
Mwarabu anakufa mapema tu. Yani mapema sana. Tunajiamini timu yetu iko vizuri. Hata kule kwake alitufunga ni kama mtu kamfumania tu mke wake ndani buba hivi nini, lakini Mwarabu hapa hatochomoka.
Kiukweli wa mchezo kwetu ni wepesi tu, kwa sababu lazima wajiulize kule hizo mbili walizipataje, hapa wakija watajiuliza wao. Yaani lazima tuwaulize zile mbili kule wao walizipataje, wakija hapa wataiona show.
Mashabiki na wanachama wa Yanga tawi la Mji Mpya mkoani Morogoro wametamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa hatua ya makundi utakaochezwa dhidi ya US Monastir, mchezo ambao unapigwa siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Teresia Mwanga anakuja na taarifa zaidi.
Jumapili ya Machi 19, mchezo wa Yanga dhidi ya Monastir ndio utakaoamua wananchi watatinga hatua ya robo fainali ama wataishia hapa hapa. Na hapa niko katika tawi la Yanga, tawi la Mji Mpya, kuzungumza na mashabiki wa tawi hili kujua matumaini yao kuelekea mchezo huo.
Lazima ushindi utakuwepo, kwamba timu yetu ipo vizuri na imejipanga, benchi la ufundi liko vizuri, wachezaji wana morali, na sisi viongozi wa matawi yote nchini tunapambana pamoja na wenzetu waliokuwa makao makuu kwamba lazima ushindi utakuwepo.
Daima mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo ushindi tunahakika kwamba tunapiga vizuri sana na tunarudi na ushindi.
Hatoki mtu kwa Mkapa, lazima afe kivyovyote, lazima afe kwa Mkapa.
Nchi hii mwananchi ndo mwamba. Hadi leo kwa Mkapa hatujapoteza mechi yoyote. Mazembe ambaye alikuwa anakuja anatoa sare, anashinda, anatoa sare, anashinda, ila kwa Yanga alipofika tukafa tatu mtungi kama mafiga. Ila ninachowahakikishia ni kwamba tutegemee ushindi. Kwa kikosi nilicho nacho labda nifungwe na mahakama.
Najiamini kwamba Yanga tupo vizuri, tumejipanga, na kama walivyosema kila mtu ashinde kwao, sababu wao walitufunga kwao na sisi kwetu hatutakubali watoke.
Mashabiki wamezungumza, kinachosubiriwa sasa ni hiyo tarehe 19, mchezo wenyewe ambao wananchi wanakuambia ni fulu shangwe, na Morogoro wamejiandaa kuondoka na zaidi ya kosta mbili kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yao. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga na Simba mkoani Shinyanga wameelezea matumaini yao kwa timu zao ambazo zina kibarua kizito cha kuhakikisha zinafuzu kucheza robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika. Kasisi Costa kutoka mkoani Shinyanga anakuja na taarifa kamili.
Mtazamaji wa Azam Sports, kuelekea michezo ya mwishoni mwa wiki hii ambayo ni klabu bingwa barani Afrika kati ya Wekundu lakini na kombe la shirikisho kati ya Young Africans. Nimefika katika kijiwe mojawapo cha waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda hapa Mkwajuni, kata ya Kizumbi, manispaa hii ya Shinyanga, kuzungumza nao nini mitazamo yao na maoni yao kuelekea michezo hii. Je, vikosi vyao vitavuka hatua hii ya makundi ama vitaishia hapa? Nimefika hapa na kuzungumza nao na hii ndiyo mitazamo yao.
Tunafumua tu kwa sababu wanajileta wenyewe, na kule walitutisha tisha, lakini kama kawaida sasa hivi hapa nyumbani unaona uwanja ule wa Mkapa haubakizi, ni kupiga tu mgeni yoyote. Unaona hapa si tunaosha, kama ukileta na masufuria tunaosha na mchele tunaula kama kawaida yani. Yanga kwa nyumbani waka haibakizi.
Kwa sababu yale makosa yaliyofanyika mechi ya kwanza tumesharekebisha, kwa sababu mara nyingi ilikuwa mipira ya juu ndio inatusumbua sana Yanga, lakini sasa hizi kocha wetu kisha fanyia kazi na mambo yataenda sawa sawa.
Wape salamu zao.
Katika hatua nyingine, mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi nao wakatoa mwelekeo wa kikosi chao.
Sisi hatuna mashaka, robo fainali tuna uhakika, sababu timu tunayocheza nayo uwezo wake ni mdogo. Mliona mechi iliyopita, walichotuzidi ni uwenyeji tu. Sisi tulikuwa kwao, sasa wanakuja kwetu, na kama unavyojua kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo tuna uhakika wa pointi tatu zote muhimu.
Hawa Horoya hawa waliojifanya fanya kule kwao kule, hapa kwa Mkapa hawawezi kuja kufanya chochote hapa. Tena wanakuja sasa kuingia machinjioni penyewe kwenda kuja kuharibiwa. Unaona bwana, Simba ni kosi ambalo bwana waga halibahatishi likiwa kwa Mkapa.
Kutoka hapa kijiwe cha Mkwajuni, kata ya Kizumbi, manispaa ya Shinyanga, Kasisi Costa, Azam Sports.
Taarifa ya Kasisi Costa kutokea Mkwajuni inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, lakini kusihi tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kusalia papo. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Tuendelee kuangalia taarifa ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani. Rais Gianni Infantino amechaguliwa tena kuwa rais wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA kwa kipindi cha miaka minne mingine katika uchaguzi uliofanyika leo jijini Kigali nchini Rwanda. Mzaliwa huyo wa Uswizi mwenye uraia wa Italia aliingia madarakani Februari 26 mwaka 2016 akichukua nafasi ya Mkamerun Issa Hayatou aliyekuwa akikaimu nafasi kufuatiwa kuondolewa madarakani kwa Sepp Blatter kwa kashfa ya ufisadi wa matumizi mabaya ya ofisi.
And he gave me a ticket for the match of the final because I had no ticket for the final match. That, by the way, the DRC won. Record revenues for the next 4-year cycle.
Timu ya Tanzania Prisons imeweka wazi msimamo wao wa kusalia ligi kuu ya NBC msimu huu, ambapo mkakati wao ni kuhakikisha wanashinda michezo yote iliyosalia ili kuendelea kuwaona kwenye ligi kuu msimu ujao. Ofisa habari wa klabu hiyo Jackson Luka Mwafulango katika mahojiano na mwandishi wetu mkoani Mbeya Kakuru Msimu amesema baada ya kutokufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, kwa sasa wameamua kuelekeza nguvu zao zote kwenye ligi kuu ya NBC.
Jackson Mwafulango, miongoni mwa wasemaji machachari wa vilabu hapa nchini Tanzania, anajitokeza mbele ya kamera hii Azam Sports na kuelezea dhamira ya kikosi chake kubwa zaidi, akisema kwamba malengo yao msimu huu ni kuhakikisha Tanzania Prison inaendelea kusalia ligi kuu kwa msimu ujao wa 2023 2024.
Kuna kipindi ukawa na timu nzuri ukafanya vizuri, unaweza kuwa na timu mbaya ukafanya vizuri, unaweza kuwa na timu nzuri ukafanya vibaya. Kwa Prisons ni moja ya timu nzuri iliyofanya vibaya hapo katikati, lakini tunaamini tumerejea kwenye ubora wetu, tunaamini tutapata matokeo chanya kwenye mechi inayofuata. Mechi ya Ruvu Shooting tunaiangalia kwa jicho la tatu. Kwa nini? Tunamheshimu mwalimu Mbwana Makata na benchi lake la ufundi, msaidizi wake Renatus Mayunga Shija. Tunaiheshimu Ruvu Shooting kwa ujumla kama timu ambayo ni timu ya taasisi, ambayo ni timu ambayo imekamilika ndani na nje ya uwanja. Lakini Prisons ubora wetu, watoto wa CDP Mzee Ramadhani Nyamka, tunajua tukishinda mechi ya Ruvu Shooting itaturahisishia kazi katika mechi za mbele yetu, mechi ya Geita Gold kama nilivyosema na mechi ya Kagera Sugar. Ndio picha halisi ya msingi wa Prisons kubaki ama kutetereka ni kuanzia mechi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo niwaombe wana Mbeya, niombe kila mtu anayependa michezo mkoa wa Mbeya na jiji la Mbeya, uwe shabiki wa Prisons, uwe shabiki wa Prisons, tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunashinda mechi dhidi ya Ruvu Shooting na hatimaye kuweza kufanya jiji la Mbeya kuwa na matumaini ya kubakiza timu mbili katika msimu ujao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kama sikuongeza timu nyingine.
Mwaflango anasema kurejea kikosini kwa Abdalla Mohamed Balesi ndani ya Tanzania Prison kumaongezea morali wachezaji na wanaamini atakiboresha zaidi kikosi hicho kwa kukibakisha kunako ligi kuu ya NBC. Lakini akatumia fursa hiyo pia kuwapongeza wapinzani wao Mbeya City ambao wamefanikiwa kwenda robo finali dhidi ya Singida Big Star, mchezo utakaopigwa mkoani Singida.
Kwa hiyo mwalimu Bares kaanza kupata goli kuanzia mechi yake ya 4, licha kwamba tulipoteza ule mchezo. Akaja kupata magoli ya ushindi kwenye mechi dhidi ya Namungo Football Club. Kwa hiyo kusonga mbele kwa Mbeya City, yes, kama mkoa na kama Tanzania Prisons tunawapongeza kwa sababu wanaipeperusha bendera ya jiji la Mbeya na tunaamini watafanya vizuri na tunawatakia kila la heri kama Tanzania Prisons, lakini kama club tutapambana na hali yetu kuhakikisha timu inabaki vizuri kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Pamoja na mambo mengine, Mwaflango anasema ligi ya msimu huu ni ngumu, lakini kamwe hiyo haiwakatishi tamaa ya kuwa na matumaini ya kusalia kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu mwingine. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Haya, tuhame huko kwenye taarifa ya Kakuru Msimu na kwa sasa tuangalie taarifa nyingine. Timu ya Ceasiaa Queens ya mkoani Iringa imeanza mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka wanawake Tanzania Bara, ambapo mchezo unaofuata utacheza dhidi ya Amani Queens ya mkoani Lindi. Joseph Mpangala anakuja na taarifa zaidi.
Akiongea mara baada ya kumaliza mazoezi, kocha msaidizi Saleh Moleli anasema maandalizi yamekamilika na wachezaji wake anaamini watafanya vizuri katika mchezo ujao dhidi ya Amani Queens ya mkoani Lindi.
Kwa sasa tunajiandaa na mechi yetu dhidi ya Amani Queens ambayo tutacheza Lindi. Huu ni mwendelezo wa ligi kuu ya wanawake. Tunachokifanya hapa ni maandalizi kwa sababu tunaenda kucheza away ili tuweze kupata matokeo, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata. Maeneo nitakayoongezea nguvu mimi ni kwanza wepesi, kubadilisha nafasi, kwa sababu kwenye fiziki tuko vizuri, isipokuwa kwenye mambo madogo madogo tu ya kiufundi ndio tunaongezea, kwa sababu wachezaji wetu wengi ni professional, matured. Kwa hivyo naamini kwa kuongezea vitu hivi ambavyo tunawapa kuanzia leo tutafanya vizuri.
Asfat Kasindo ni nahodha wa Ceasiaa Queens, anasema makosa yote yaliyofanywa katika mchezo uliopita wameyafanyia kazi ili kuweza kupata alama tatu ugenini.
Kuna makosa tumeyafanya, makocha wetu wameyaona makosa hayo na tumekuja kwenye kiwanja cha mazoezi wameyafanyia kazi. Na mimi tunavyoenda away tutaenda kupambana kama timu na ili tuweze kupata pointi 3 ugenini.
Timu ya Ceasiaa Queens inashika nafasi ya 6 ikiwa na alama 14, huku timu ya Amani Queens ikiwa na alama 4 na ikishika nafasi ya pili kutoka mwisho, yani nafasi ya 9. Mchezo ujao Ceasiaa Queens itaifata Amani Queens mkoani Lindi. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Taarifa ya Joseph Mpangala kutokea mkoani Iringa inatufikisha mwishoni kabisa mwa Mshikemshike Viwanjani, na yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Kesho nayo ni siku panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Kwa niaba wote ambao wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, mimi ni Hassan Ahmed, asante, nikutakie pia usiku mwema usiokuwa na mazonge ndani yake.